Tuko hapa wafanyakazi wa Tigo klabu ya jogging tukishirikiana na Maulidi Kitenge pamoja na timu yake, tunafanya amsha amsha kwa ajili ya kujiandaa na Kili Marathon ambayo itafanyika Moshi tarehe 1.
Tukio hili la leo tunaona kuna amsha amsha kama hivi, labda hii maanake ni nini hasa kwa Tigo kama wadhamini wakuu?
Okay, hii maana yake ni kwamba kuamsha amsha ni kama tunahamasishana, yani tunahamasishana wenyewe kwa wenyewe kama wafanyakazi wa Tigo, lakini pia kuhamasisha wateja wetu, kwa sababu tutaenda huko barabarani wataona, kwa hiyo kuwapa ile ari, ile munkari, ili wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya Kili Marathon.
Sasa zungumza na wateja wenu wa Tigo wote walioko Tanzania, kuna tofauti kuhusiana na hii inaendelea?
Okay, kitu ambacho naweza nikawaambia wateja wetu ni kwamba tunawakaribisha sana na tunahamasisha sana kuja kwenye hii Tigo Half Kili Marathon kwa ajili ya kuja kushiriki na sisi kwa ajili pia ya afya zao, lakini kwa upande mwingine una enjoy, ni it's fun.
E bana, haya ni maandalizi kuelekea Tigo Kili Half Marathon. Nyie mnafahamu kwamba Tigo amekuwa wakidhamini half marathon hii ya Kilimanjaro. Kwa hiyo sisi ni baadhi ya washiriki ambao tutakwenda Kilimanjaro kwenda kushiriki Tigo Kili Half Marathon. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na leo tunapasha na wenzetu wafanyakazi wa Tigo ambao nao tutakwenda nao. Kwa hiyo tunapasha kuweka miili vizuri kwa ajili ya kwenda kukimbia Tigo Kili Half Marathon. Kusema kweli sisi tumejipanga vizuri. Sasa leo ndio tutaona matayarisho haya kabla, na ikiwa ni wiki moja kabla ya kuelekea Tigo Kili Half Marathon. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, lakini mambo mengine zaidi mtayaona wakati tunakimbia hapa. Lakini maandalizi yote ni mazuri na Tigo wamejipanga vizuri. Zawadi nyingi kule wakati tunakimbia, mambo mbalimbali utayaona kupitia Tigo Kili Half Marathon. Sawa jamani? Sasa kwa wadau ambao mnatutazama, mazoezi ni jambo muhimu sana. Mazoezi ni muhimu na sisi, mimi kwa mfano huu mwaka wangu wa tatu na kwenda kushiriki hii marathon. Kwa hiyo mazoezi ni kitu muhimu sana, unaweza ukawa hospitali wewe unaisikia kwenye redio, kwa sababu kuna magonjwa mengine yale ambayo unaweza kuyatibu kwa kufanya mazoezi tu. Magonjwa kama sukari, magonjwa pressure, magonjwa haya ambayo yasiyoambukiza, yaani unaweza kupambana nayo kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi ni washauri tu watu, jamani, tufanye mazoezi. Mazoezi ndio afya, mazoezi ndio mtaji wa kila kitu. Tufanye mazoezi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuelekea Tigo, kwa hiyo tujiandae. Na watu wa Tigo mjiandae kweli kweli. Maana tunatafuta kilomita kama 12 sasa hivi hapa. Sawa. Ndio. Hii yani mapema, wenyewe wanakuambia mapema asubuhi tu. Sio ya kukosa.